Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin sayyidil anami Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islam, leo Ramadhani 26, alhamdulillah. Tunamalizia darsa yetu inayohusiana na kufungua pamoja na hukumu zake. Tumeshataja darsa 25 watu ambao ni wajibu wafungue, ni lazima wafungue na lazima walipe, na watu ambao ni lazima wafungue na baadaye watoe fidia. Sasa hivi tunataja watu wa aina mbili wa mwisho muhimu ambao ni man yajuzu lahu al-iftaru wal qada, mtu ambaye inafaa inajuzu, inaruhusiwa kwake yeye, ana khiari afungue na alipe baadaye. Na mtu mwingine wa mwisho ni wale ambao man la yajibu alaihimul iftar, kuna watu ambao si wajibu wao kufungua, fa aftaru, alafu baadaye wakafungua. Malladhi alaihim, nini wafanye? Anasema yajibu alaihimul qada'u wal kaffara, watu ambao walikatazwa wasifungue kisheria alafu wao wakafungua, wapo ambao inatakiwa pamoja na kufungua watoe kafara, yani watalipa baadaye, lakini sikulipa haitoshi, kuna kafara ndani yake kutokana na kile kitu walichofanya. Tuanze na hawa wa mwanzo ambao wanaruhusiwa kufungua na baadaye wanalipa. Ni watu wawili, sawa, ni mgonjwa na msafiri. Na wale ambao tumewataja katika kundi la kipindi kingine cha pili, ambao wao ni wanatakiwa walipe na kafara, ni nani? Ni mtu ambaye amepitiliza kulipa mpaka ameingia Ramadhani nyingine, na mtu ambaye amedharau, ameshusha heshima mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya kitu ambacho alitakiwa yeye mtu huyu asifanye, akaamua kufanya. Kwa unwani ikae vizuri, ni watu ambao wanatakiwa kulipa, wanaruhusiwa kulipa, wanaruhusiwa kufungua na kulipa, na watu ambao pamoja na kulipa inatakiwa watoe kafara. Hiyo unwani ikae hivyo. Haya, tumesema mtu ambaye anatakiwa kulipa anaruhusiwa kulipa na baadaye alipe ni almaridhu, mgonjwa. Mgonjwa ambaye anaona ugonjwa wake kwamba unamzidia, yani ni ugonjwa wa wastani, lakini kwake yeye anapata tabu. Si yule mgonjwa wa mwanzo, mgonjwa ugonjwa wa kudumu, hapana. Ni ugonjwa lakini mashallah, yani dhiki, yani akifunga anaona anashindwa, basi anaruhusiwa afungue, asitie tabu. Na msafiri vile vile safari yake inamtia tabu na nini, na vile vile anaruhusiwa kufungua. Allah mtukufu anasema faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddat min ayamin ukhra, atakayekuwa katika ninyi mgonjwa au yupo safarini, basi ahesabie yale masiku ayalipe katika siku zingine nje ya Ramadhani. Kikubwa hapa katika watu wao wawili ni kufahamu mambo machache. Jambo la kwanza, swala la nia. Mtu anatakiwa awe tangu analala mgonjwa, ikifika usiku, asubuhi awe anafahamu kwamba kesho nitafunga. Yaani mfano leo Ramadhani 26, basi itapoingia Ramadhani 27 tu magharibi, basi tangu kabla ya kuingia alfajiri awe anajua ama anafunga ama hafungi. Si kwamba ikifika asubuhi ndio mtu anasema mimi najisikia vizuri nianze kufunga. Nia inatakiwa ianze usiku. La siyama liman lam yubayyit siyama min al-layl, anafunga mtu ambaye tangu usiku hakuweka nia ya kufunga. Kwa hiyo mgonjwa azingatie hilo, asijejiamulie maamuzi ya kufunga mchana, anatakiwa tangu usiku iwepo nia. Ama kufungua mchana hakuna nia, hakuna sharti ya kuweka nia. Kufungua hakuna sharti kwa mgonjwa. Akiona yeye amezidiwa, hata kama ni mchana anaweza akafungua. Si lazima aseme vile mimi jana usiku sikuweka nia ya kufungua. Hakuna kuweka nia ya kufungua. Nia inatakiwa ni nia ya kufunga. Msafiri hatakiwi kuamka mjini kwake akiwa amefungua. Kama anakubali kufungua safarini, basi anaruhusiwa kuanza kufungua Baada ya kuwa safarini na ameshatoka mjini kwake, amefikia kiwango ambacho angeruhusiwa yeye kupunguza sala. Maana katika safari kipo kiwango ukifikia unaruhusiwa kupunguza sala. Basi msafiri akifikia kiwango ambacho anaruhusiwa kupunguza sala kisheria, basi hapo tena ana ruhusa ya kufungua. Sio pale pale asubuhi. Na safari nyingi sasa hivi zinaanza baada ya alfajiri saa 12 mpaka kama watu wa mabasi mathalan, mtu asianze kutia pale kuanza kula pale stendi bado yuko mjini kwake, hapana. Ruhusa haipati mpaka akishavuka mji wake kwa kilomita 12 takriban, au kwa madhehebu mengine kadri dhehebu unavyoona rai yao sahihi katika kupunguza sala, basi hapo ndipo na yeye ataruhusiwa kuanza kufungua safari. Kwa nini kufungua safarini mwake? Kwa hivyo si swala la mtu kuamka na kuamua anavyofanya, angalie sana nia ya kufungua na wakati gani mtu anatakiwa aanze kufungua, hata kama akapewa ruhusa hiyo. Ama swala la mtu katoka safarini amefungua, alafu akirudi mjini kwake haambiwi kufunga. Yeye kama ametoka huko alipokuwa alikuwa hajafunga, akirudi mjini kwake aendelee kama mtu ambaye alifungua. Muhimu anatakiwa alipe siku zake nje ya Ramadhani. Kwa hivyo ni mgonjwa ambaye mwenyewe atajiangalia hali yake na msafiri ambaye ataangalia hali yake. Anaweza kufunga afunge, hawezi kufunga afungue. Na tunasema kama tulivyosema katika mtu yule ambaye ni mgonjwa wa mwanzo tulimtaja kule, sawa. Huyu pia vile vile hapa mtu aangalie, sawa, hii swala ni ruksa kwa sababu ya safari au kwa sababu ya ugonjwa, sio yeye atafute kula ili apate ruksa ya kusafiri. Hapana. Nakusudia nini? Kwamba mtu asiamke asubuhi yuko vizuri akaitafuta sababu ya kuumwa afungue. Hii jambo utakuwa anamchezea Allah. Au mtu akatafuta safari muhimu afungue, hilo jambo anamchezea Allah, na Allah achezewe na chochote. Ikitokea safari kweli na mtu awe mgonjwa kweli, anaona hawezi, yako sawa, ruksa hiyo aweze kuichukua. Nafikiri hayo muktasari hayo machache kwa safari na ugonjwa yatakuwa yanafanyaje, yanatosha. Ama kundi la nne na ndio muhimu la mwisho leo la pili, tunasema watu ambao wanatakiwa wa pamoja na kulipa wanatakiwa pia watoe na kafara. Ni watu wawili. Almufarritu fi qada'i Ramadhan, mtu ambaye amepitiliza kulipa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii wanawake wanaingia mtihani huu sana. Au mtu yeyote ambaye kakutwa huko nyuma katika udhu tulizozitaja karuhusiwa, alafu badala ya kulipa maskini ya Mungu kaenda mpaka Ramadhani imefanyaje, imeingia nyingine, au kaja kushtuka bado siku mbili hadi hiyo siku tano. Mtu huyu kwa kauli wanachuoni wengi anatakiwa baada imeingia Ramadhani mpya afunge, ikisha Ramadhani mpya alipe siku zake za kule nyuma ambazo alikuwa amedaiwa Ramadhani iliyopita, lakini kila siku anaolipa anatoa na fidia. Sawa, anatiwa adabu, sheria ya Allah inayo makini. Kwa hiyo nadaiwa siku tatu, sawa, hakuna tatizo, na nilifanya uzembe mimi wa kulipa nikapitiliza, hakuna neno. Na funga Ramadhani hii ikiisha naanza kulipa siku moja moja, nalipa siku moja na fidia, siku moja na fidia, siku moja na fidia, chakula cha kulisha maskini mmoja ambao ni nusu pishi, tumetaja huko nyuma katika darasa lilotangulia. Ama ambaye maskini yeye si sababu yake, labda maradhi ya kupona tena, au alipotaka kufunga alipata dharura na kadhalika. Huyu ambaye ana dharura ya kisheria, labda alipata maradhi, sawa, au alikuwa safari ikawa ngumu, yaani watu wote tunataja huko nyuma ambao wameruhusiwa, na mtu akitaka kulipa akajikuta katika zile hali, akajikuta hakuweza kulipa, Ramadhani ikamkuta, huyu anasameheka, anafunga Ramadhani hii, ikiisha analipa bila kafara. Na ndio mambo wazi kidogo, si kwamba kila anaingia na Ramadhani alifanya kusudi. Wengine walipata maradhi, wengine walipata matatizo ambayo sheria inayatambua, basi wafunge, lakini Ramadhani ikiisha itabidi walipe bila kuwa na kafara, sawa. Na mtu mwingine katika kundi hili ni muntahik, mtu ambaye amedharau, hakuipa heshima yake ile mwezi mtukufu wa Ramadhani, kachukulia Ramadhani anavyotaka yeye, amebwana usile, mimi nakula bwana, kitu gani bwana, tufanye hivi, mimi mke wangu siwezi kumwacha. Kuna watu wanajitia jeuri katika sheria ya Allah. Sawa, fanya jeuri yako, lakini ufahamu sheria ya Allah. Kama unataka hukumu yake unalipa na unatoa kafara kubwa, kafaratun mughalladha. Kafara kubwa ni mambo matatu kwa mpangilio, sawa. Jambo la kwanza itqu raqaba, unamwacha huru mtumwa, na sasa hivi watumwa hakuna mzee, umenifahamu? Hakuna. Unaingia jambo la pili, anasema siyamu shahraini mutatabi'aini, kufunga miezi miwili yenye kufuatana. Jambo la tatu likishindikana ile la kufunga, sio unaruka, manake pengine sasa ulifanya dharau mwezi mtukufu wa Ramadhani, haya imefikia tena ufunge miezi miwili huwezi, Mungu akupa mgonjwa mtihani, sawa, ndio unakwenda huku itaamu 60 miskina, kuwalisha maskini 60. Manake ni kwa mpangilio.
Na asili yake mtu asiruke kwenda nyingine isipokuwa ya kwanza imeshindikana. Kama vile palikuwa hakuna watumwa, ndio tukasema mtu afunge miezi miwili yenye kufuatana. Umenifahamu? Sio mwezi miwili anafunga mwezi huu, au anahesabu siku 10 anasema miezi miwili ni siku 60, basi nitafunga siku 10 alafu baadaye nitakuja kumalizia. La, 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 ni miwili yenye kufuatana. Na ni vyema mtu hapa aangalie vizuri sana siku ambazo atakuwa hana dharura. Kama wanawake ajitahidi kufunga siku ambazo watafunga, itokee dharura katikati ya hedhi aendelee, hii ni dharura. Lakini kwa kawaida mtu achague siku ambazo iko vizuri, sio achague siku ambazo ni zaidi ndio aanze kufunga siku za haramu. Siku ambazo anaruhusiwa kufunga na afunge miezi miwili yenye kufuatana. Hivi ndivyo ilivyo kafara kubwa kwa mtu ambaye amepuuza heshima mwezi mtukufu kwa kufanya lolote lile, kama ni kula, kama ni kunywa, kama ni kumwingilia mke, kama ni kujitoa manii, ambayo yote ni mutafaka, yamekubaliwa na sheria na wanachuoni kwamba haya yanafunguza. Ukifanya basi na wewe ujue unatakiwa ulipe na kafara. Mwisho tunahitimisha mambo machache kwa kesi, katika kesi ya kulipa ni kwamba mtu ajitahidi katika kulipa, hakuna sharti lolote kwamba wao alipe za kufuatana, hapana. Akiamua kulipa siku moja moja, alipewa sharti ni huyo miezi miwili tu, sawa. Lakini wengine wote huko nyuma anaweza kalipa bila kufuatanisha, hakuna tatizo. Lakini pia mtu achague siku ambazo ni salama ya kulipa, alipe. Na kama mtu atakufa anadaiwa somo, mfano mtu alikuwa mgonjwa anaumwa mathalan, akapona, alipopona anatakiwa afunge, lakini hakufunga siku ile, akafa. Amekufa aliyakuwa tayari ilikuwa anaweza kufunga, ile siku itabidi ulipwe na wale watu wake ambao walikuwa ni warithi wake. Lakini kama mtu atakuwa yeye mwenyewe ameugua mpaka kafa mwezi mzima, asilipiwe. Mtu anayelipiwa saumu ni yule ambaye ameweza kufunga lakini akafanya uzembe, hakuweza kufunga. Huyu kama itatokea hali hiyo atalipiwa na warithi watagawana kama walivyogawana mafungu ya mirathi. Anayechukua theluthi katika mali atachukua theluthi ya siku zilizobakia, anayechukua robo hivyo hivyo, anachukua sudus, kulingana na jinsi mafungu yalivyo. Na haya mambo mtafahamu inshallah yanapotokea, mtauliza wanachuoni, kwa sababu si muda kwanza kufafanua huyu baba anachukua hivi, mama hivi. Ni kesi za mirathi ambazo zinategemea na hali ya mgonjwa, hali ya maiti alifariki. Hayo ndio tumehitimisha darasa yetu inshallah. Tutakuja sasa hivi kuelezea mambo ya Idi na hukumu zake ambayo itakuwa Ramadhani 27. Tunaanza na jambo hilo inshallah taala. Allah tulipe kheri na tujalie katika watu wanaofuzu na kufaulu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usisahau kujiunga nasi na kuwasambazia wengine video hii wapate kunufaika. Ndugu yenu al-akh al-Ustadh Maulid Adam Shaban, shukran wa jazakumullahu khairan.